Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme vijiji vimefika 9,402. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kawaida maana yake tumebakizwa na vijiji 3,000. Nikafikiria kama tangu uhuru mpaka 2015 nilipokuwa ninaingia mimi na chama changu cha Mapinduzi tulikuwa na vijiji 3,000. Leo tuna vijiji 9,000. Nikichukua tena miaka 5 na CCM yangu vile vijiji 3,000 vitanishinda. Ndiyo maana nikasema lazima niombe kura ili kusudi nikamalizie hiki kiporo kikubwa ambacho kimebaki, kwa sababu ninajua fedha tutapata wapi, tutabana wapi, na ni mafisadi gani watazitapika ili ziende kutumika kwa ajili ya wananchi. CCM oye! CCM oye! Unapotaka kuzungumza nchi ya viwanda, huwezi ukazungumza bila umeme. Hakuna duniani kokote ambako unaweza ukazungumza maendeleo bila kuwa na umeme. Nchi yetu kapasiti ya umeme mpaka leo ni kilo megawatts 1,600 ndizo tulizonazo sasa, pamoja na kuwa na surplus ya megawatts zaidi ya 300. Lakini unapozungumza vijiwanda ambavyo unajenga, unapokuwa na viwanda maana yake umezungumzia ajira. Vijana wengi wasomi wa Tanzania wamekuwa wakikosa ajira kwa sababu hakuna viwanda vya kwenda kufanya kazi. Lakini viwanda vile kuwepo vinahitaji umeme. Na ndiyo maana tukasema liwe na liwe, ni lazima tujenge mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao unatoa megawatts 2,115. Tukishauwasha huo umeme, bei ya umeme itashuka chini. Ikishashuka chini, viwanda vingi vitafanya kazi, malighafi zetu nyingi za wakulima zitapelekwa kule. Tumechoka taifa hili, unalima pamba, unakwenda unaisafirisha kama malighafi, unaipeleka nje, wanakwenda kuprocess. Ukishapeleka nje, maana yake umepeleka ajira nje. Halafu wakishatengeneza nguo wanakuletea wa ambazo zimevaliwa, wanazivaa kwanza huko, halafu wanakuletea wewe mitumba, wakati pamba ni yako. Hilo mnalitaka hilo vijana? Sisi tunataka tukilima pamba yetu tunaiprocess hapa kwenye viwanda vyetu kwa kutumia umeme wetu wa Stiegler's Gorge. Zile nguo tunawapelekea, ikiwezekana tunazivaa kwanza, halafu mitumba tunawapelekea kwao. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Mapinduzi haya hawawezi wakayapenda. Tunataka korosho yetu ikishalimwa kule tuiprocess kwa kutumia viwanda. Viwanda vya korosho vilivyotengenezwa na baba wa taifa vyote vingi vilikufa. Kwa hiyo vijana wakakosa ajira. Watoto wetu wa kiume na wa kike na wazee wakakosa ajira. Tunataka viwanda vile vya korosho vikiwepo na vina umeme wa kutosha, tutengeneze korosho yetu, tuyachukue yale maganda, yatatengeneza process zingine nyingi, yatatengeneza gundi, yatatengeneza anacardic acid, yatatengeneza nini. Alafu korosho tukishai process tuka add value ndio tuiuze. Tutakuwa tumetengeneza ajira, tumepata fedha za dola. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka.
Tunataka mazao yetu ya kilimo yote na ya mifugo. Ukiwa na ng'ombe wako una process hapa ngozi, utakuwa umetengeneza ajira za vijana, na viatu tunavaa hapa hapa, badala ya kusubiri viatu vinavyotoka nje vyenye magamba ya ng'ombe, vingine vina magamba ya miti, ukivaa tu ukipita kwenye maji kinapasuka. Tunataka tujenge Tanzania mpya. Haya ndiyo yananisukuma mimi ndugu zangu, na kwa sababu nimeyaona katika kipindi cha miaka 5, niyaendeleze pia katika kipindi kingine cha miaka 5 nikilitumikia hili taifa kama mtumishi wenu. CCM oye!